Mungu anaweka mawazo kwenye moyo. Mungu anaweka vitu vikubwa kwenye moyo. Sasa ndio maana unapaswa kuwa na kitu kinaitwa akili za moyoni au akili ya moyoni, akili za moyoni, sio akili za kichwani. Za kichwani zikiona COVID zinasema tunakufa. Za kichwani zikiona hakuna mtaji, subiri mpaka tupate mtaji. Ila za moyoni huwa hazifeli. Akili za moyoni. Kupitia hizi kanuni ambazo nimezithibitisha, watu wote waliofanikiwa nao wajua mimi wamezizingatia, ndo zitazaa kitu kinaitwa akili za moyoni. Sarafu ya kwanza ya maana itakayogeuza maisha yako, hata yenyewe tu peke yake ukizingatia, itakupeleka mbali, inaitwa Mungu. Mungu ni sarafu, Mungu ni fedha. Kwa mjibu wa Ayubu 22 kuanzia mstari wa 21 hadi 25, maandiko yanasema naye Mwenyezi atakuwa fedha yako teule. Naye Mwenyezi atakuwa fedha yako. God shall become your currency. Mungu ni fedha. Watu wengi hawajui. Mungu atakuwa fedha, Mwenyezi atakuwa fedha yako. Ndio maana watu waliomshika wakasema tufanyeje uovu mkubwa tumkose Mungu. Waliomshika Mungu kama fedha, akina Yusufu aliwatoa. Hawakuwa na elimu. Ni Ayubu 22 kuanzia mstari 21 hadi 25, utaiona mojawapo wa mstari hapo unazungumza Mwenyezi atakuwa fedha yako teule. Watu wengi ambao hawajui ndio wanasema ibada ni ndefu, mnakaa kanisani. Una uhuru wa kusema mnakaa sana kanisani kama anakwenda kanisa la kukanyaga mafuta, ila kama anakaa kanisa kama ABC, mahali pa maarifa, mahali pa shule, mahali pa kutengeneza watu usije ukathubutu ukasema hivyo. Bora afunge wiki nzima asiende dukani kubahatisha wateja, asikilize haya, alafu akitoka wateja watamtafuta. Yesu alisema kwa muda wote nilioko ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Yeye alijisemea, na mimi nafahamu, mimi ni lecturer, tena professor, tena counselor wa chuo kinaitwa ABC, na watu wote wenye masikio ya kusikia. Tunakubali kabisa kuna makanisa yanapoteza muda wa watu. Kwaya 30 ya vijana, ya watoto, ya walemavu, ya vipofu, ya viwete, ya viziwi, ya wazinzi, ya wezi. Kwaya zote lazima ziimbe. Hatukatai. Matangazo yote, ujenzi, elezea riba wapi, ikapotelea wapi, halafu neno robo saa. Halafu watu wenyewe walishinda TikTok, walishinda Instagram wiki nzima. Hilo sio kanisa, wauni hao. Hatukatai yako makanisa ya wauni, lakini kuna makanisa ambayo yanainua vizazi. Usije ukarudia tena kutukana ibada. Oh, ibada wanakaa sana, ndio maana Afrika hatuna maendeleo. Ni kwa sababu tunatumia sana ibada. Wenzetu wanakaa viwandani wanatengeneza vitu, sisi tunaomba. Kuna wengine tumetengeneza vitu. Unafikiri ABC sio kitu? Unafikiri mambo unayofanya sio kitu? Unafikiri watenda dhambi watu waliobadilika sio kitu? Unafikiri watu wangapi ambao wangekuwa wameshakufa na ukimwi, wangekuwa shaharibikiwa hatima zao, waliokuwa wanajiuza ambao tumewatoa barabarani kwa sababu kuna mtu alitengeneza kitu, kwa sababu ya mtaji unaitwa Mungu. Dharau zenu kwa Mungu ndio zitasababisha hata hivyo vitu vingine ambavyo watu wanawashawishi na kuwaeleza eleza huko duniani vishindwe kufanya kazi, hata kama ni visahihi, kwa sababu mnadharau kwa Mungu. Mungu wapinga wenye kiburi, wapa neema wanyenyekevu. Unyenyekevu ni pamoja na kutambua nafasi ya Mungu. Hatukatai kuna wapoteza muda, hatukatai kuna watu wa hovyo, lakini pia kuna watu wanajua siri za Mungu. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, Zaburi ya 25:14. Naye hataacha kuwafunulia watumishi wake siri zake na kuonesha agano lake. Yaani leo niko hapo kwa sababu watu wengi ukisema hivi tutakuwa live saa 11, huo muda kila muda yuko live. Saa 6 takuwa yani saa 10, saa 3 usiku tena. Alafu anaangalia mechi zote za kombe la dunia. Unavuta bangi wewe. Kombe lenyewe utabeba, hutashiriki, nchi yako haimo. Huna nchi. Leo mimi ni Brazil, wewe Brazil tangu lini wewe nani? Mtu wa kabila fulani huko Brazil wewe wapi? Ila huoni kwamba unapoteza muda. Simba ilicheza jana, umeangalia mechi yote. Yanga itacheza na wewe utaangalia yote. Alafu unasema tunapoteza muda sisi. Anayepoteza muda ni sisi au wewe mjinga? Mungu ni fedha. Maandiko yanasema naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa fedha yako teule. Ni Ayubu ngapi hiyo nimesema? 22, 25. Lakini unaweza kuanzia 21, mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yanayotafutwa na wajinga wote kwa kanuni zingine, wewe atakujia, sio utayatafuta, yatakujia. Nisikilize, maji ambayo yamechongewa mfereji hayahitaji maombi. Maji yaliyochongewa mfereji au yaliyotengenezewa mabomba hayahitaji maombi kufika kwa mtu. Sasa mifereji ndo kanuni, mifereji ndo kujua cha kufanya. Haya utakayojifunza kwenye siku hizi 28 ndo vitu vitakavyokutoa jumla kimaisha. Kila utakayemsikiliza akaongelea success principles sijui nini, watarudia haya. I can assure you.